Leo inaniuma sana. Yaani haya mambo nilitamani kuendelea kuyaona Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia Shabalala anavyocheza na Mligo ni tofauti mbingu na ardhi. Yaani Shabalala anaonesha amemachua. Shabalala leo ndo mchezaji ambaye mpira ukitoka mguuni kwake ana uhakika na unapoenda. Yaani pasi ni 100% inamfikia mlengwa, ana energy, ametulia, ana pressure, ana score goli. Lile goli lile kapiga robo tatu ya uwanja kafunga. Kama ni nauli ya kulifuata lile goli ni 10,000 kwa bodaboda. Mimi nakwambia lile goli la Shabalala 10,000 kwa bodaboda kulifuata umbali aliopiga. Wewe angalia msuli aliokuwa nao kufunga goli kiasi kile, umbali mrefu kiasi kile, lazima mchezaji uwe na uhakika na maamuzi unayoyafanya. Shabalala aliona watu wanarukaruka, anaweka, wanakosa, anapiga, anafanyaje, akaona si shida, kachukua maamuzi sahihi sana, goli ambalo limerudisha Young Africans mchezoni. Mara ya mwisho lile goli la Celestine Ekwa nilimwona anafunga Lamine Yamal kwenye UEFA. Yaani ni goli ambalo kwanza inabidi wewe umesoma hesabu. Ile goli imepigwa nyuzi 90. Ukigawa kipeo cha pili unapata nyuzi 45. Ina maana mguuni kwake Shabalala mpira umetoka kwa nyuzi 45. Shabalala nani? Ecua bana, anachanganya Shabalala. Mpira umetoka mguuni kwake kwa nyuzi 45 uko unapanda kwa sentigredi 5 5 hadi unafika golini nyuzi 90.
Ah, imekukumbusha enzi zako za Mama Ndari chako.
Kaka, kama hujasoma hesabu lile goli usikulielewa. Celestine Ekwa ni mchezaji bora kiukweli. Ni nafasi tu apate, afu jamaa sio bisho. Yaani ni bisho anajua mpira. Kuna bisho ambaye hajui mpira, lakini leo ni bisho anajua mpira. Lamine Yamal akivaa kinyago ni Celestine Ekwa mtupu.
Ah?
Ah, magoli ya kiufundi kaka. Lile goli imepigwa kwenye engo. Kwenye pembe la goli ndo kafunga. Mara ya mwisho nasema ukweli, nilimuona Yamal ndo anafunga lile goli, mpaka leo sijamuona mtu akifunga.
Tunasema watu wa mjini wanammaliza, ndio maana hana ubora ule ambao watu walikuwa wakiutarajia.
Wanammalizaje? Labda wanamloga. Ukiniambia analogwa sawa, kwa sababu Yanga inakaa kambini. Labda hao watu wa mjini wanawafuata Avic Town. Kama wanawafuata Avic Town sawa, kwa sababu Yanga akitoka hapa anaingia kwenye gari anaenda kambini. Hao wachezaji hao watu wa mjini wanakutana nao wapi?
Kiwango cha Momo Dumbia.
Momo Dumbia ni ameendeleza ubora wake wa upigaji pasi, lakini sasa kwa nini Dumbia leo ameonekana kwamba kacheza kwenye kiwango cha kawaida? Kwa sababu Dube alikuwa anakosa. Ina maana zile pasi zilizokuwa toa Momo Dumbia, Dube angekuwa anafunga, ingekuwa assist kama kawaida.
Changamoto kwa Dube imeendelea.
Yaani Dube kuna vitu viwili, wamtafutie mganga. Yanga wakishindwa kumtafutia mganga, basi wampumzishe. Yaani kuna magoli anayapoteza pale kati. Dube kiukweli wananchi wanampenda kweli kweli. Yaani hii love alomuonesha Prince Dube leo, mwanangu nimesikia hadi moyo na maini yanasisimka.